Huyu jamaa ambaye anasema ati oh, nimepata ndo nimejua niko na mtoto. Huyu jamaa alikula ule brother na sister. Haki ya Mungu alikula. Alikula ule, sijui kama mnakumbuka ule brother na sister. I don't know mpaka wakaanzisha ka Only F. Sijui kama mnakumbuka wase wawili. Juu sijui waliendanga wapi. But I hope they are fine. Sijui waliendanga wapi. Huyu jamaa alikula ule sister. Huyu jamaa alikula ule sister. Niliwapea chai one year ago. Niliwapea chai one year ago ya huyu jamaa. Nikiwa bara nakumbuka nikilima miwa. Nikawaambia huyu jamaa kuna demu amemtia mimba, na huyu demu amemtia mimba ndio imeleta fujo kwa hii familia, kwa sababu alikuwa ameenda umalayani na gari ya yenye iko na tracker, na hii gari ule mwanamke alifuata mpaka pale ilipakiwa na jamaa kaingia kufanya umalaya. Upo. So saa hii anakuja na mastori ati oh, ndo nimejua niko na, kwani hukujua ukifanya ngono? Unajua nyi wa Kenya mnapenda kurembesha ujinga. Anyway, hii chai niliwapea kitambo na mkasema niko na wivu. Na saa hii nikipeana chai useme niko na wivu na kublock. Haiwezi kuwa mnapiga messenger. Mimi huwa natumwa. Na nikitumwa nasema vile iko nikiona ni ukweli. Juu hizi chai mingi tunapewa na watu wa karibu wa hawa watu. So na mimi ni prophet of doom. Sitangazi mazuri yako. Mazuri yako jiwekee. Wewe ukifanya mabaya si tutaeneza. Kibaya chaji, naelewa, chajitembeza, tutatembeza brother. Uzuri yako kaa nayo.
Whatever Obinna is saying na ile chai tunapata kwa Chesoni ina contradict. Sasa nashindwa ni believe who, I believe who. On the Chesoni side, Chesoni is saying that huyu Liz ndo alikuwa anaweka Obinna, na venye Obinna alianza kukuwa na baby sijui nini, Liz akaanza kusikia wivu na akasema juu anakuwa ameweka baby, amekuwa ameweka Obinna, sorry, anataka kila kitu, hizo gari, because hizo pesa zote Obinna pia hiyo show Obinna ako nayo ni huyo Liz huwa ana sponsor. That's according to Chesoni. But sasa Obinna kwa his side, Obinna is saying that he works so hard for his money. Ile pesa ya gari ya baby ya demo wa Facebook ndio alikuwa ana save, anatumia huyo mtu wake wa gari pole pole. But huyu kwa Liz anasema ni pesa zake alikuwa anatumia. Kwanza hii part Obinna alisema kati walikosana na huyu Liz. Liz akaenda aka withdraw kila kitu yenye ilikuwa kwa joint account. Hapo sasa ndo drama ikaanza, akaanza kupelekwa kwa DCI and everything. No, Liz akaanza kusema Obinna aliiba pesa. But kwa Chesoni side, Obinna alitishiwa itaweza aachane na baby ama arudishe kila kitu. You guys, tuamini nani, tuache nani?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, just a few days ago ambapo mzee mzima Oga Obinna aliintroduce the new baby mama Tali 254 ambaye ndiye mama ya Elani Thompson Magana, mtoto wa kike wa tano wa Oga Obinna. Na kabla Oga Obinna aweze kufanya face reveal ya huyu mtoto, aliweza kudokeza mambo kadha wa kadha pale kwenye CS show ya Karosoni, ambapo alisema kwamba eti hakuwa anajua kwamba the new baby mama was pregnant, na pia hakujua wakati ambapo huyu mtoto wake Elani alizaliwa. Na aliweza kudokeza kwamba eti wakati ambapo huyu mtoto wa kwake alikuwa akizaliwa alikuwa kule Kitale Shikendu kwa kina baby kumfanyia homecoming birth party pale, na akasema kwamba nakumbuka vyema kabisa hiyo siku ilikuwa 7 September, na akadokeza kwamba the new baby mama kwake aliweza kutoa implant ya kumzuia kupata ujauzito na kapata mimba pale. Na kulingana the new baby mama anasema kwamba eti yes, anakubali kwamba alitoa implant, lakini alikuwa alienda mbele na kutake other precautions ambazo ziliweza hazikufua dafu pale, na ikaweza kupelekea yeye kupata ujauzito na kujifungua huyu mtoto mrembo kweli kweli. Na hii ni story ambayo Oga Obinna aliweza kushare pale na ikaweza kufanya ni the Chesoni ambaye amekuwa akicriticize Oga Obinna for a while now na kutoa views za kwake. Na wadau, si mara ya kwanza Chesoni kuweza kucrash na Oga Obinna pale, na hata mkikumbuka vyema kabisa kuna wakati Ambapo Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba anamtafuta Chesoni na yule ambaye alikuwa na ama anajua mahali ambapo yuko angempatia 5K pale, na hii ni kwa sababu ya Chesoni aliweza kudokeza kwamba eti lifestyle ya Oga Obinna imekuwa ikifanishiwa na Jimama pale, na ni kitu ambacho hakikuweza kudhibitishiwa pale, kwa sababu tuliona kwamba Oga Obinna alisema kwamba wangepatana Chesoni mahakamani pale, na ni story ambayo ilienda na ikakufa hivyo, na hakuna yeyote ambaye aliweza kuizungumzia pale. Na hivi sasa Chesoni amejitokeza na kusema kwamba na Chesoni anasema kwamba the reason why Oga Obinna alitengana na huyu Jimama ni kwa sababu eti alienda kufanya umalaya na gari ambalo lilikuwa limewekwa traka la huyu mama na ikaweza kupelekea yeye kupatikana pale. Na pia Chesoni ameenda mbele na kuweza kukosoa Oga Obinna na kusema kwamba eti unaweza jifanyaje eti ulienda ukalala na mwanamke unajifanya kwamba hukumweka ujauzito na hukujua kila kitu ambacho kiliendelea pale. Na kitu kingine, Chesoni aliweza kusema kwamba yale maneno ambayo yeye huyasema pale ni maneno ya ukweli, kwa sababu yeye huambiwa ayaseme pale na those people who are close to Oga Obinna. Kwa hivyo ni watu ambao eti wanajua yale ambayo humtendekea Oga Obinna, ndiposa wanampa Chesoni pale kuweza kupatiana chai pale. Na kuna wengi ambao wameenda mbele na kusema kwamba eti kuna uwezekano mkubwa inaweza kuwa one of Oga Obinna's baby mama ambaye anajaribu kulete maudhui tofauti pale kwenye mitandao na kuweza kumchafulia Oga Obinna jina ama kuharibu brand ya kwake. Na wadau, kabla tumalize hii video, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kucomment kwenye video ya huyu kaka. J Collections alisema hata mimi niko sure Demo FB alimkataa ndo na ndio maana alimtema, na msiniambie anything, niko busy. Nancy Kadho akasema mbona tunaona hadi ndani ya mapua yako, lakini chai yako ukuwa legit. Baby D, Obinna ama nani? Chrissy, Obinna ni kama alicheat, that's why Liz alimwacha. Nash, lakini mbona umeanza kuzeeka Chesoni, lakini wewe nakwambia tunakutambua na hii chai yako. Blessed, Obinna ukuwa hivyo anakulanga kila kitu. Daughter of the Soil akasema Obinna ndio akusaidie, lazima kunyandue kwanza. JNN, hata Demo FB ni kama alikulwa na contract ikaisha haraka. Wanjiru akasema mniambie tunaongea kuhusu nani leo. Na Lisa akasema mwasema za mwenzenyu yenyu yatasemwa na nani? Jema, how brother and sisters wanazunguka na huku wa Cairo. Na kuna huyu anaitwa Vanessa Young alisema funguka client, tunapenda chai. Vifavor akasema mtumba man ndio anasema ama. Kajala Mfaina akasema nilikuwa na shangaa Chesoni ajongelelea hii story. And lastly, kuna huyu anaitwa Kenyan Mad Dema akasema hivi, so pia story ya Black Cinderella ni ya ukweli. Wadau, what's your comments about hii story ya Chesoni kwenda mbele na kumchimba sana Oga Obinna, na si mara yake ya kwanza kumchimba, amekuwa na mazoea pale.
Where are you?
I'm here, Papa.
Hiding somewhere?
Yes, Papa.
I